Tuliongelea habari ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa uwe navyo ili kukuza imani yako. Ni vitu gani? Nione kama tunakumbuka. Cha kwanza ni nini? Kustahimili nini? Majaribu. Ni kitu muhimu sana. Simama ustahimili majaribu ni kitu muhimu sana. Na walio wengi ambao wanakwama njiani ni kwa sababu hawawezi kustahimili majaribu. Ukijikuta hujawahi kushindwa kwenye maisha ni dalili ya kwamba hujawahi kujaribu chochote. Mtazame jirani yako, mwambie umesikia au hujasikia. Kwa hiyo mtu ambaye anashindwa vitu ni dalili kwamba amejaribu vitu. Kwa usiogope. Ingia, anza kujaribu mambo. Jana ni jana usiku nilikuwa na mtu mmoja wapo hapa hapa kwenye hili kambi. Kaambia hii Mahubiri TV unavyoiona, hilo jina tumebadilisha karibia mara tatu. Tunafanya la kwanza tukagundua hili halijaenda sawa sawa, tukajaribu lingine haliko sawa sawa, tukajaribu lingine liko sawa sawa. Na unavyoona hivi sasa hivi tunatumia kamera unazoziona hapo. Hatukuanza hivyo, tulianza na simu za mkononi. Ndio ilikuwa kamera, ndio everything. Vijana na uchungu na nyie kuliko watu wengine wote. Ukiona hali ya kanisa jinsi ilivyo, yani uchumi wa kanisa unatuambia uchumi wa waumini. Kweli si kweli? Kwa hiyo ukitaka ujue uchumi wa waumini angalia nini? Kanisa lao jinsi lilivyo. Itakwambia tu. Samahani sana nikienda zaidi hapo kama nitakuwa nimewakwaza mioyo yenu, naondoka Jumapili. Kwa hiyo hakuna taabu kabisa. Msione kwa nini kila nikisimama hapa nitahubiri lakini mwisho nakuja kuongelea masuala ya kiuchumi. Ni kwa sababu nina uchungu na hali tulionayo. Mungu hajatuumba tuwe hivi. Na usipoanza wewe kijana unanisikiliza, usipoamua kufanya kazi kwa bidii kuliko wazazi wako, ikiwa wao waliendesha baskeli, wewe utatembea kwa mguu. Kwa lazima uangalie maisha ya nyumbani kwenu, uangalie maisha ya familia yenu, na wewe mwenyewe useme haya maisha siyataki, nahitaji kwenda zaidi ya hapa. Lakini inataka kanuni za maisha. Moja wapo ya kanuni, jifunze kuyashinda na kuyavumilia majaribu. Kijana anafanya kazi kidogo, akiingia hasara, mimi naacha, nataka kazi nyingine. Yaani ndio unajifunza, unaacha. Hujafika mbali, unaacha. Nchi kama hii ya kwenu hapa, hapa kwenu hapa. Yaani kweli kuna mtu analia njaa hapa. Hapo naona kuna mgomba hapo umeota huko hapo, unacheza majani, anacheza hapo, hakuna hata mbolea, limekubali kiasi hicho, unalia njaa. Vijana, fungueni masikio yenu yote mnisikilize. Katika vitu ambavyo ukiniuliza kwenye moyo wangu ni vya ajabu kwa kijana kuvililia ni ajira. Nimesemaje? Ajira unaijua wewe kweli? Haya, kubalini kuajiriwa. Mimi sina shida kama ndio mtazamo wako, umekubali kwenda nao, lakini ajira ukijua jinsi ilivyo ni mfumo unaokufanya ubaki pale pale ulipo, hutasonga mbele. Kwa taarifa yako inakwenda hivi. Ajira inakwenda kwa mfumo wa mzunguko. Angalia jinsi ilivyo. Unapata mshahara mwisho wa mwezi, si ndio hivyo? Naongea na watu wana binadamu. Unapata mshahara mwisho wa mwezi, unatumia ule mshahara wako, na kwenye familia yenu wewe ndio ambao una kipato. Kwa hiyo wote wanakuangalia. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kuna mtoto wa fulani atakuomba hela, kuna yule atakuomba hela. Kwa hiyo tayari mshahara umepungua. Kwanza lengo la mshahara ni mtu anapewa ili aweze kuishi maisha ya mwezi huu, sio aongeze kitu aishi. Kwa hiyo wakija kukuomba ndugu, umegawa. Baada ya hapo na wewe jinsi ulivyo sasa, ukishaanza kupata hela unabadilisha maisha. Kwa hiyo kuna hali fulani ya gharama zinaongezeka. Kwa hiyo siku zinaenda, ule mshahara ambao ulikuwa unazunguka nao kwa mara ya kwanza unaweza kumaliza duara. Awamu hii haumalizi, umefika hapa nusu. Na ukifika nusu inabidi uanze kukopa. Ukikopa unakwenda, unakwenda, ukifika kupata tu mshahara wako unalipa deni.
Ukilipa deni haufiki nusu, unafika robo. Tuko sawa sawa? Ukifika robo unakopa tena ili uendelee kusonga mbele. Kwa hiyo utaendelea na shida hizo, mwisho unafundishwa wizi, inabidi uibie ofisi. Kwa hiyo unaendelea na maisha hayo mpaka unafika mzee. Ukiwa mzee sasa, wakati umeshazeeka sasa, hawakutaki tena kwenye ile kampuni maana huzalishi. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wanakupenda, ila ni kwa sababu ulikuwa unawaingizia hela. Habari ya kwako. Kwa hiyo wanakuambia sasa fanya nini? Ondoka. Na unapoondoka wanakuambia ameretire. Kuretire ni maneno mawili. Hapo kuna prefix imewekwa hapo. Ni tiredness. Yaani yuko tired lakini re. Na unajua ikishawekwa re ni like times 2. Yaani amechoka na kuchokeana. Kwa hiyo sasa tumrudishe nyumbani kwao. Kwa hiyo unapelekwa nyumbani. Ukienda nyumbani kuna pesa wanakupa. Ile pesa ambayo wanakupa inaitwaje? Waswahili ndio waliweka kwenye neno zuri sana. Waswahili wanaita kiinua mgongo. Maana yake mgongo umefanya nini? Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Nisikilizeni vizuri. Nyie vijana ndio naongea nao, wazee hapa hata wakifungua masikio yao mimi hakuna shida. Mimi naongea na nyie vijana bado mko kwenye ajira. Usije ukadanganywa ukiwa umeretire ukapewa hata kama ni milioni 200, zile pesa zitakwisha kwa sababu huna uzoefu wa kufanya biashara. Zikishaisha zile pesa sasa, maisha yanakuwa ni magumu. Kama huna neema ya Mungu, unaondoka kabla ya muhula wako. Hii kizazi ambacho nakiona chenye nguvu hiki, hawa waimbaji wanaona hao wamekaa huko hao. Nawaambia ajira ifanye kama sehemu tu ya kujishikisha kidogo, lakini target kujiajiri wewe mwenyewe. Na inawezekana. Lakini usikwepe majaribu na changamoto. Haleluya. Kuvaa nguo moja, na maanisha shati moja na suruali moja wakati una malengo, sio dhambi, kuliko kuvaa manguo mengi. Vijana wetu siku hizi, yani dunia, social media imewaharibu. Wangeitumia kwa ajili ya faida wangekuwa mbali sana. Anataka anunue simu ya bei kubwa. Naulizeni swali, kwa mfano simu ya bei kubwa hapa Kenya ni shilingi ngapi? Ya 200,000. Hiyo ndio kubwa kabisa. Kuna ya zaidi ya hapo. Hiyo ya 200,000 ndio ya macho mangapi? Maana siku hizi wanahesabu macho. Yaani huna kipato cha maana. Unaponunua hiyo simu yani ya 200,000, ukaiweka sim card, alafu unaweka hizo voucher sijui vyovyote vile, unaendelea kuitumia. Swali la kujiuliza, imekuingizia shilingi ngapi? Zaidi sana inatumia lakini haifanyi nini? Haingizi. Sifa ni unapata ni ili watu wakuone una simu nzuri, wakusifie. Wakikusifia wanakupa pesa ngapi? Una kasimu kako kakitochi kale kadogo. Si mnafahamu kale kadogo kale? Mulika mwizi. Una mulika mwizi yako lakini una pesa mfukoni. Si ni baraka hiyo? Vijana wote walioko hapa ukamuuliza, hivi kwenye akaunti yako una akiba ya kiasi gani? Hana. Lakini ona anavyoishi maisha kanisani ya kujionyesha ili watu wamuone. Hii shati yangu niliyovaa, unajua ni mtumba au ni mpya? Nakuuliza, unajua ni mtumba au ni mpya? Mwingine anasema ni mpya. Sasa nawauliza, wangapi wanasema hii tunajua hiyo ni mtumba hiyo? Anayesema ni mpya. Anayesema hatujui. Inakaa kama mpya hivi. Hii ni mtumba. Mtu mwingine alivaa na mimi nikavaa. Lakini mtumba kuna grade. Hivyo vyote vile. Kwa nini nawaambia vijana haya maneno? Acha kununua nguo ya bei kubwa wakati kuna nguo ya bei ya chini ambao unaweza ukavaa na ukawa smart. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Usipoweza majaribu ya kusemwa, nimesemaje? Utawezaje majaribu ya kusifiwa? Yaani kama sasa hivi ukisema una panic, ukisifiwa utakuwa na kichwa kikubwa, utakufa kabla ya muhula wako. Sikiliza, hii ikusaidie kwenye maisha. Yaani watu wakikusema ana nguo mbili, watu wakisema ana simu ya mulika mwizi, wanakupa chumba cha kulala, wanakupa chakula, pressure ya nini? Unakula kwao. Songa mbele na maisha yako. Ukiishi maisha ya kuongozwa na watu, kila kitu utakachofanya duniani watu watasema. Mungu akusaidie ubadilike. Tukasema lipokee neno. Kila unaposoma neno la Mungu linabadilisha maisha. Namba 3, kuwa mtu wa maombi ya imani. Nimesemaje? Kuna maombi na maombi ya imani, ni vitu viwili tofauti. Yohana 16:24 anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haleluya. Yaani kumbe ukiwa na furaha, Mungu naye anasema ninataka mtoto wangu furaha yake iwe timilifu. Wakati mwingine tulikuwa tunaongea masuala ya afya hapo ndani, kula vizuri, fanya, hata hapa nimeongea. Mungu yeye yuko tayari kukupatia, tatizo liko kwako wewe. Ukiamua kuishi maisha ya afya, Mungu atakupatia njia. Huyo ndiye baba yetu. Omba maombi ya imani. Maombi ya imani. Maombi ya imani ni maombi ya kuamini kitu hata kama hujakiona. Unaomba ukikiona kwamba kipo. Wanafunzi wako hapa wananisikiliza, na mimi na wanafunzi kule nyumbani kwangu. Mtoto wetu wa kwanza yuko form 1 sasa hivi. Wakati nilikuwa naangalia matokeo yake wakati yuko primary, naangalia matokeo yake, kuna masomo ambayo alikuwa hajafanya vizuri. Nikamwambia ni rahisi sana. Tena kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, huyu mtoto akaniambia, baba, wenzangu kule shuleni wananiambia, kwa nini usimwambie baba yako akuombee? Nikamwambia mimi sitakuombea na kufundisha kuomba. Andika masomo yako. Andika kile unachotaka kukipata, zile grade zako. Weka hapo kwenye begi lako au bandika kwenye ukuta, vyovyote vile. Lakini kila ukiziona zile grade zako, usiseme naomba Mungu nipe grade hizi. Sema asante kwa kuwa umenipa. Haleluya. Na nikamweleza jinsi nguvu hii ya maombi ya imani inavyotokea na inavyofanya kazi. Hakuanza na yale kwanza ya grade. Kumbe alikuwa anataka tablet. Kwa hiyo akachora tablet yake kwenye karatasi, akaweka hapo, akamwambia Mungu nataka tablet. Alivyo kila akiona ile picha yake anasema asante maana Mungu umenipa. Siku moja nimesafiri nimeenda Marekani, mtu mmoja akaniambia mchukulie mtoto wako hii tablet. Nikaweka kwenye begi, nikaondoka naye. Kufika naambia bwana mdogo, zawadi yako. Anasema exactly hii ndio niliyochora. Sasa nikamwambia tumia kwenye grade. Sasa nataka nikuonyeshe kwenye grade ilivyokuwa. Mitihani ikaja, matokeo yakaja, hakufika zile hatua alizotaka. Kaja akaniambia baba vipi uliniambia? Nikamwambia lakini unakumbuka tablet ulipata? Sasa inakuwa kwaje? Nikamwambia hizi grade zako malaika wameziandika. Ila kuna mahali zipo bado wanazivuta zitafika. Wewe kazi yako amini kwamba zipo. Akafanya mtihani wa mwisho. Mtihani wa mwisho akaleta, anaambia baba angalia. Nikamwambia linganisha na ulichoandika. Anasema exact. Kwa sio lazima upate sasa hivi, lakini amini kwamba kipo. Ili imani yako iweze kukua, kuwa na maombi ya imani. Haleluya. Sikiliza maneno haya kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 fungu la 20. Yule msomaji wangu leo hayupo eh? Asome tu yoyote, hata akipewa microphone hata hapo hapo hakuna shida. 20, nataka uone tofauti ya lugha mbili zilivyotumika hapa. Alafu nyingine ninapoisoma usije ukasema nimekutukana, ni Biblia ndivyo ilivyosema. Yakobo sura ya 2 fungu la 20 mpaka 22. Sikiliza hayo maneno hapo sasa.
Yakobo sura ya 2 fungu la 20 mpaka 22. Oh, hiyo imegoma. Haya, kuna mwingine amepata mic huko. Mic imegoma ndugu yangu, pole. Twende. Na ya kwako imegoma.
Aya, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Naendelea.
Endelea.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
Aha. Ishia. Sasa katika kuandika kwako unaandika. Andika maneno haya. Fanyia mazoezi imani. Nimesemaje? Ukitaka imani ife, usifanyie mazoezi. Na tutaona hilo fungu muktadha wake ni nini hasa. Tutaona na maisha yetu jinsi yalivyo. Na kuna mahali tumefeli ili tuanze kufufuka kuanzia leo. Ili imani yako iwe hai na iwe ikue kila wakati, fanyia mazoezi imani yako. Kuwa mtu wa maombi, lakini fanyia imani mazoezi. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haifanye nini? Haizai. Kiswahili cha kisasa kinanitisha, hii lugha iliyotumika mpaka naogopa kuisoma. Nisome nisisome? Inasema, mpumbavu we, je, wataka kuoneshwa kwamba imani bila matendo imekufa? Je, Abraham babu yetu alipataje kukubaliwa kuwa mwadilifu kwa matendo yake wakati alipomtoa tambiko mwanae Isaka juu ya madhabahu? Waona basi kwamba imani yake iliandamana na matendo yake. Imani yake iliandamana na matendo yake, ilikamilishwa kwa matendo yake. Unapoamini kitu, unapomwomba Mungu na kuamini kitu, anza kufanyia mazoezi imani. Jana hapa nimewaambia, mimi nimeenda kuuliza service ya gari wakati sina gari. Walinizidi tu aliponiuliza gari yako aina gani. Ndio nikagundua hata hiyo ya gari yenyewe sijui. Usije ukakubali hali ulionayo ikakuendesha. Usiangalie hali, ila angalia Mungu. Wewe umeomba uponyaji, huwezi kutembea. Anza kufanya mazoezi ya kutembea. Haleluya. Acha kujisemesha udhaifu. Kuna watu ameombewa lakini akitoka hapo anajisemesha udhaifu. Bwana hujambo? Asema sijambo. Unaendeleaje? Ah, ni kale ka ugonjwa kangu tu. Kwa hiyo unamiliki sasa huo ugonjwa sasa. Umekuwa wa kwako. Unamkuta mtu anafanya biashara sokoni au hapa kwenye maeneo yenu ya biashara, sijui nyie huku mnayahitaji kwenye masoko au kwenye maeneo ya kibiashara, unamuuliza vipi, unaendeleaje? Anasema tupo. Ehe, kazi? Tunajishikiza tu. Tunajaribu. Mimi napenda mtu ambaye anaongea ujasiri. Ninamshukuru Mungu, nina biashara. Hapa watoto wangu wanasoma. Hii inaleta ada kwa watoto hii. Una mpango gani? Nina mpango mkubwa, anaujua Mungu. Usisemeseme mipango yako. Kuna watu wengine macho yao sio macho ya sawa sawa. Midomo yao sio midomo iliyonyooka. Lakini tembea kwa imani. Haleluya. Anza kuifanyia mazoezi. Ellen White anasema, sikiliza kwenye kitabu cha Prayer, ukurasa wa 55 paragrafu ya kwanza. Anasema, pray in faith and be sure to bring your lives into harmony with the petition, that you may receive the blessing for which you pray. Let not your faith weaken, for the blessings received are proportionate to the faith exercised. Hai, umeisikia hiyo? According to your faith be it unto you. All things whatsoever ye shall ask in prayer, believing ye shall receive. Kwa lugha ya Kiswahili, omba kwa imani na hakikisha unafanya maisha yako yapatane na maombi yako.
Kwa hiyo kuna mtu ameomba hiki lakini maisha yake yako tofauti. Usitarajie kwamba utapata. Anza kubadilisha mtazamo. Umeomba Mungu akupatie pikipiki, bodaboda, anza kununua tairi. Maisha yako yapelekane na maombi. Haleluya. Sasa unataka uoe, hata kiatu hujaanza kukagua kiatu gani utavaa kwenye ndoa. Nenda kwenye maduka kabisa, mwambie bwana, natafuta kiatu, kuna kiatu gani kizuri cha bwana harusi? Anakuuliza nani? Mwambie ni mimi. Binti, anza kuulizia ulizia shela kule, wanakodisha shingapi, unanunua shingapi? Anza kuuliza uliza, maisha yako yapatane. Sikia haya maneno anasema, ili uweze kupokea baraka unazoziombea, imani yako isidhoofike, kwani baraka zinazopokelewa ni sawia na imani inayotumiwa. Kwa hiyo ukiona baraka zako ni ndogo, jua imani yako. Unaweza ukasema sasa mchungaji, ina maana ya kwamba tunafanyiaje mazoezi imani? Kuna namna nyingi ya kufanyia mazoezi imani. Niliwaambia ni mnunue kile kitabu, bahati mbaya ameniambia kwamba hakipo. Kile kitabu kinaitwa Nuru kwa Kanisa au Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza au Adventist Home. Majina yake ni hayo hayo. Sehemu ya uchoyo. Moja ya sehemu ambayo inasababisha watu wengi sana wasibarikiwe ni uchoyo. Nimesemaje? Uchoyo. Wengi sana, wengi wengi wengi. Yaani kuna watu Mungu amewaandalia baraka, lakini akiwatazama anasema nimpe hili nini? Nikimpa huyu inaenda wapi? Hamjawahi kuona kuna mataifa wako huko? Tena niwaambie itadhari mwenao kabisa. Kuna watu huko wasiomjua Mungu, lakini wana baraka kuliko wanaomjua Mungu. Sio kana kwamba walienda kuabudu shetani, ila wale watu ukiwachunguza sana ni watu ambao wana roho ya ukarimu. Naongea na watu wa binadamu. Huku kwenu labda Mombasa ndio watanielewa pia zaidi, watu wa Mombasa wanaona haya matukio. Kule Dar es Salaam, kule Zanzibar na nafikiri na Mombasa wanaona matukio haya sana. Kwenye maduka mengi ya Waislamu siku ya Ijumaa watu ombaomba wamejipanga, wanapata sadaka. Njoo kwetu. Kienda omba pale anakuangalia kwanza. Wewe huna mikono? Ondoka. Kile kitabu kinasema dawa ya uchoyo. Kuna kichwa pale kuhusu dawa ya uchoyo. Ellen White anasema ili kuiua roho ya uchoyo katika maisha yetu lazima tutoe hata kama nafsi haitaki. Yaani pika chakula, alika watu waje wale. Roho haitaki iambie watakula, watakula. Leo watakula. Nawapa mfano rahisi tu. Mnamkumbuka yule mwanamke anaitwa Dorcas wa Biblia yule? Hadi kanisani tuna chama chake. Wanachama wa Dorcas si wako hapa? Hebu simameni niwaone. Wanachama wa Dorcas. Niliona mpaka wengine wana zile uniform. Ilikuwa siku yenu ni leo? Eh? Au mliamua tu kutupiga mkwala wa uniform leo? Ala, wamulikeni mulikeni na watu wa mtandaoni wawaone wa mama walivyopendeza na uniform zao za Dorcas. Unajua wengine hamna uniform, lakini basi hivyo hivyo mtazinunua mwaka mwingine. Yule mwanamke Dorcas, yeye pamoja na mtu mwingine kwenye kitabu cha Matendo anaitwa Kornelio, wana vitu vya ajabu katika maisha. Nianze na Dorcas. Dorcas alikuwa ni mwanamke ambaye hata mume hana. Mume wake mmemsikia habari zake? Hakuna. Na huenda ikawa ni kweli, ndivyo inavyoandikwa. Alifiwa. Kwa hiyo tungemuita mjane leo. Ana kila sababu ya kuwa mchoyo. Kwamba mimi ni wakupewa ila mimi sio wa kufanya nini? Wa kutoa. Kupeana. Sawa sawa. Yeye akawa anatengeneza nguo, anawapa watoto maskini, wajane, yatima. Anagawa nguo kabisa. Ndio kazi yake kubwa anayofanya. Baraka yake ipo katika utoaji. Ukimwambia Dorcas aende akahubiri mimbarani, hawezi.
Ila mwambie Dorcas kuwa baraka kwa wengine, yeye ni namba. Na niwaambieni wenye karama ya utoaji, naanza na nyie kwanza. Ukitaka ujue una karama ya utoaji, mojawapo ya sifa yako ni hii. Kuna saa huna, lakini unajisikia bado kutoa. Hiyo ni karama ya nini? Ya utoaji. Lakini wenye karama ya utoaji mna changamoto ifuatayo, inatakiwa Mungu awasaidie muweze kuishinda. Moja ya changamoto ni hii. Baadhi ya watu wanadhani mnatoa ili kujionyesha. Na ukijikuta umesemwa kwamba fulani anajionyesha, anapenda kutoa michango kanisani ili watu wamuone, ukijikuta umesemwa na ukaacha kutoa, we huna karama. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Mwenye karama hata akisemwa atafanya nini? Dorcas akatoa, alafu mwisho akafa. Nataka uone nguvu ya utoaji jinsi ilivyo, na lazima uwe uchoyo ili imani yako ifanyie mazoezi. Kwa sababu kwa mujibu wa imani ni kwamba kwa kadri unavyotoa ndivyo unafanya nini? Unabarikiwa. Lakini sio hivyo tu, unabarikiwa zaidi. Alivyokufa ili uone baraka zaidi. Unajua ile fungu linasema kipimo utakachopima ndicho utakacho, lakini kikiwa kimefanya nini? Kwanza kinajazwa na kusukwasukwa na alafu na kumwagika. Ai. Yote hayo. Mama alivyokufa watu wakakaa kikao. Wakasema hivi, mtu wa namna hii anazikwa kweli? Kikao kikagoma, ikasema huyu asifanye nini? Asizikwe. Angekuwa Mjaluo mngesema ni kawaida yao. Sisi Ujaluoni hatuziki haraka. Au tunazika haraka? Hatuna haraka. Hatutaki aondoke. Wakasema huyu tumegoma, hafanye nini? Haziki. Wakaweka juu, wakamuita Petro. Petro watu, hivi mna habari Petro alikuwa hajawahi kufufua mtu eh? Hata siku moja. Omba yasikukute. Uitwe kufanya huduma ambayo hujawahi kufanya nini? Hata siku moja. Mzee anaitwa, akajua anaitwa kuzika. Afika pale anaambiwa kikao kimekaa, kimegoma kuzika. Sasa tufanyeje? Sema mtu kama huyu hazikwi. Tumekuachia we mwenyewe. We ulikuwa na Yesu. Unajua wafu wanafufuliwaje? Kafufue. Ndume ikaenda juu, ikapiga maombi. Dorcas akapiga chafya. Hujanielewa. Sikiliza vizuri. Kuna baadhi ya mambo yako yanafufuka. Sio kwa sababu unajua kufanya biashara sana. Ni maombi ya watu uliowasaidia. Haleluya. Kuna vitu vyako vinaenda, sio kwa sababu unajua kufunga na kuomba, ila ni zile tiles ulizopiga kanisani. Siku tu ulipokuja kanisani ukasema kuna mavumbi hapa, haiwezekani watu wakasali hivi hivi, kwa hiyo tufanyeje? Weka tiles kanisa zima. Ukaweka. Na kuna watu mpaka watakusema kwake hajaweka tiles, amewekaje tena kanisani? Mjinga huyu. Waache hivyo hivyo. Kuna mtu akiingia pale akipiga magoti tu akisema, Mungu nisaidie. Mungu anasema hujachafuka, hujapata vumbi, kuna mtu alijitolea, nampa yeye kwanza, alafu ndio utafuata wewe. Saa nyingine tukiwasifia watu wasio wa dini ya Kikristo wengine wanakwazika, lakini unisamee kama utakwazika. Waislamu wamewazidi Wakristo katika hili. Muislamu akiwa na fedha ni wachache wanaoondoka duniani kabla hajajenga msikiti. Ila sisi kuna watu hata nyumba ya Mungu hawaiogopi. Mungu atusaidie sana. Bado mimi natoa wito, nina watu ambao naona wanafanya kazi huko. Nikiongea hivi nasema kwa sababu nahitaji tuongezeke, tuwe wengi wengi wengi. Kuna watu nawafahamu, mtu mmoja amejenga kanisa peke yake. Pastor, tunahitaji ifikie hatua kwenye makanisa yetu, habari ya michango tusianze kukabana makoti. Anasimama tu mchungaji anasema bajeti ya makambi ni shilingi milioni 1 ya Kenya. Unashangaa watu wanasimama Mimi nitatoa 500,000, yule anasema nitatoa 100,000. Hakuna habari ya kusomeana mafungu ya vitisho. Kuna watu ili watoe mpaka wasome mafungu ya nini? Maana imani yao bado iko wapi? Chini kabisa. Kuna mafungu hatujasoma pale kuhusu imani kutolewa. Sehemu nyingine Mtume Yuda nadhani anasema kabisa, baadhi ya ndugu zenu, huenda tutaifika hapo chini, inabidi muwatoe kwa nguvu kana kwamba wanatolewa kwenye moto. Ndio wale ambao inabidi bwana, usipotoa utaingia hasara. Sema basi ngoja nitoe. Na rafiki yangu mmoja yuko Tanzania, hapendi sana kusemwa. Hata leo nimembembeleza sana nitumie kisa chake, amegoma. Nikamwambia basi naomba tu nikiseme lakini sikuseme. Akasema sawa, nenda ukakiseme. Zaka na sadaka kwa mujibu wa taratibu za kawaida za kibiblia tunajua vinaenda sambamba, si ndio hivyo? Inaenda zaka na sadaka. Si unajua kwenye kitabu cha Malaki anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mtu ambaye anatoa zaka peke yake ni sawa na mtu ambaye anakula ugali bila mboga. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa ama hujaelewa. Imeeleweka hiyo? Ukikuta mtu anakula ugali bila, ni sawa na mtu anayetoa zaka tu. Sasa huyu ndugu yangu yeye akaanza kuelewa. Akaanza kutoa zaka na sadaka. Zaka na sadaka. Na anatoa katika usawa. Nikisema usawa ni kwamba kama ametoa zaka shilingi 1000, kwa sababu tunajua zaka ni sehemu ya 10, si ndio hivyo? Ngoja niongee kwa sababu huenda kuna watu wananisikiliza hawaelewi hii formula. Kwa hiyo nisiassume kwamba mnaelewa. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako, si ndio hivyo? Kwa ina maana kwamba kama nina shilingi 1000, natakiwa nitoe zaka kiasi gani? 100. Na wale ambao wanatoa sawia, yani ugali na mboga, wanatoa shilingi ngapi? 200. Sasa yeye akafikia level ya kutoa 200 wakati huo. Maana unajua kuna wengine hata kufika hiyo tu, yani hata kutoa zaka ya hiyo 100 ni mpaka maombi mengi. Yeye akaweza kutoa hiyo sawia vizuri bila shida. Ni mfanya biashara, anaendelea, anaendelea, anafungua matawi mengine ya biashara, anasonga. Siku moja akaniambia, bwana, sikutaka nikuambie lakini ngoja tu nikuambie. Nikamwambia, unasema kitu gani? Anasema, unajua nimeenda zaidi mpaka naogopa kama vile nimekosea. Nikamwambia, umekosea kitu gani? Anasema, si mlitufundisha kwamba tunatoa sawia, zaka ilingane na sadaka yake? Nikamwambia ndio. Sasa mimi nimeamua kutoa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi badala ya kutoa ile asilimia tunaita 20, sasa tukichanganya zote inakuwa ngapi? Inakuwa 20. Sasa badala ya kutoa 20, mimi nimetoa asilimia 30. Je, nimekosea? Nikamwambia ulivyotoa asilimia 20 ulilaaniwa. Anasema nimefungua tawi lingine la kiwanda. Ila tunauliza kwenye Biblia nimekosea? Na wewe usikilize vizuri. Haijakatazwa kuongeza sadaka, imekatazwa kuongeza zaka. Imeingia akili? Na zaka sio kipimo cha kusema cha baraka zako. Huwa tunatumia hiyo lugha lakini kiukweli tunakosea. Usije ukatoa zaka alafu ukaanza kung'ang'ania baraka. Ninajua kwenye mimbari hii tumewafundisha hivyo na kuna fungu tumesoma kwenye Malaki. Ila ukilisoma kwa muktadha sio maana yake. Nakuuliza swali. Mimi hapa nina simu yangu hii hapa. Nimempa mtu hapa anishikie simu yangu. Namwambia nishikie simu, naenda kuhubiri. Ninaenda kuhubiri, nimemaliza, ninarudi, ananipa simu yangu. Alafu ananidai malipo. Naongea na watu au na binadamu. Nakuuliza, ananidai malipo? Zaka ni ya kwako? Ni ya nani? Mungu amekupa umshikie. Unamrudishia, unamdai baraka. Hatulipi zaka, tunarudisha, maana sio ya kwetu, ni ya kwake. Kwa ukiwa unadai kwamba natoa zaka, wewe nibarikiwe. Yaani mimi nakupa tu kitu changu nishikie, naenda sehemu fulani, tunaanza kudaiana. Imeingia akilini hiyo? Sehemu ya kwako ambayo unatakiwa wewe uanze kudai baraka ni kwenye sadaka. Hiyo ndio ina mkataba. Haleluya. Haleluya.
Zaka huruhusiwi. Wewe una ng'ombe au una kuku 10, ukahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukafika yule kuku wa 10 ambaye ni zaka, kakaja kakuku kalikokonda, alafu ukasema nampenda Mungu, siwezi kumpa kalikokonda, kwa hiyo ngoja nitafute kaliko nenepa nenepa ndipo nimpe Mungu haka. Mungu anasema yule aliyekonda ni wa kwangu na huyo mwingine aliyenenepa ni wa kwangu, wote wawili ni wa kwangu, umejichanganya mwenyewe. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu wakati unahesabu wewe, alafu yule wa 10 akawa aliyekonda, malaika wapo hawapo? Waliona hawakuona? Wana uwezo wa kwenda kumchukua yule aliyenona wakamleta upande huu, lakini wakaacha. Mungu anasema acha, ni wa kwangu. Sehemu ambayo unatakiwa udai baraka na ina baraka kweli kweli ni kwenye sadaka. Na nitakupa ushahidi. Yaani kwenye zaka usipotoa wewe ni mwizi. Mwisho wa kunukuu. Yaani hiyo haina mjadala, maana sio ya kwako, kwa hiyo umeiba. Huyu bwana 30% akawa anatoa, akaendelea kufungua viwanda. Nikamwambia hivi imekuwa kwaje? Anasema nilijikuta tu ndani ya nafsi yangu. Nasema huyu Mungu nampenda. Alitumia lugha moja ngumu kidogo, naomba niitumie hivyo hivyo, alafu huenda ndio maana nakataa nisitaje jina lake. Anasema nilipiga mahesabu ya maisha yangu kabla sijamjua Yesu, jinsi nilivyokuwa nahonga wanawake, nikasema zile hela si nimpe Yesu. Haleluya. Simple. Sasa kuna mtu anaitwa Kornelio, mpagani, hamjui Mungu. Kasome vizuri Biblia yako. Wakati anafanya ibada zake, yuko tu kwenye hali ya kawaida ya mchana, malaika akamtokea akamwambia vitu viwili vimefika mbinguni, na hivi vitu viwili ukivitumia kwenye maisha yako utabadilika kabisa, imani yako itakuwa imara, imani itakuwa inakuwa. Vitu gani? Anasema sala na sadaka. Vitu vingapi jamani? Sala na nini? Anasema vimefika mbele za Mungu. Kumbe kila unachokitoa kinatunzwa kumbukumbu yake mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Nimetoa mifano ya maisha yangu binafsi, lakini mimi kwa habari ya ukarimu, kwa mara ya kwanza kabisa aliyenifundisha ni nyanya yangu ambayo sisi kwetu tunaita bibi. Nilisema hapo ndani ya habari zake, nilisema bibi yangu ana miaka 98. Mtu mmoja akaniangalia haraka haraka kwamba wewe umri wako bibi ana miaka 98. Namaanisha nyanya yangu. Sasa nikitumia bibi mtanielewa. Yule bibi ni mkarimu. Alikuwa anachemsha viazi vitamu. Wakati huo sisi ni wadogo. Tunakula viazi vitamu. Aina ya chai ambayo alikuwa anatumia yeye ilikuwa ni anachukua miwa, tunaitwanga kwenye kinu, inachemshwa, anachuja. Hiyo ndio chai mnakunywa. Mnakula na viazi. Lakini kila siku alikuwa anabakisha viazi. Na wanamuuliza ni vya nini? Anakuambia kuna mgeni atapita, wakati hana mkataba na mgeni. Na wageni walikuwa wanapita, wageni walikuwa wanapita, wageni wanapita kila wakati. Sasa hivi ni mtu mzima. Mimi mnavyoniona hivi, pamoja na baadhi ya wajukuu zake, ndio tunaomtunza na kumlea kwa gharama yoyote. Kwa nini? Yeye alitufundisha, na siwezi kusahau maneno yake. Na kuna wakati nilifika bado akiwa yuko vizuri, wakati huo nimeshakuwa mchungaji, nimeenda likizo, nikaenda nikamwambia bibi, leo nataka nikwambie kitu kimoja, nikushukuru. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia katika vitu ulivyonifundisha sana ni ukarimu. Nimefanyia mazoezi, ninaona baraka mpaka basi. Akaniambia mimi nilishasahau. Maneno yake aliniambia hivi, akasema ukichukua kitu ukampa mtu kwa moyo, ni mbegu umeotesha, itawekwa mbolea na Mungu, itaota. Itakavyokurudia usijali imekurudia kwa njia gani, lakini Mungu ni mwaminifu, itarudi tu. Wakati ananiambia hivyo sio Mkristo, alikuwa Muislamu. Amempokea Yesu na kubatizwa mwaka jana. Miaka yote alikuwa na hizo itikadi zake za Kiislamu. Sasa sikiliza. Kuna watu mnanitazama hapa.
Mambo yenu hayatafunguka mpaka mfungue ukarimu. Na kuna mtu wewe unanitazama unasema, mchungaji, kiukweli nasikia karoho ka uchoyo. Ukitaka roho ya uchoyo iishe, jambo la kwanza omba. Haleluya. Jambo la pili, fanyia mazoezi imani. Nenda toa. Mchungaji mmoja nimemtolea mfano mara kadhaa kwenye mimbari hizi, ni mchungaji wa kanisa la Sabato. Alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa sana kule nchini Marekani. Ni kati ya wachungaji ambao mimi mwenyewe walinifundisha sana huduma ya maombi kwa maisha yao na visa vyao. Nilimpenda sana. Sasa hivi amesha retire. Alifunga kwa ajili ya ugonjwa wake, anasema zaidi ya mara 4, lakini bado hakupata uponyaji. Anasema mchungaji mwenyewe anasimulia, anasema siku moja usiku akamwomba Mungu sana. Akamwambia Mungu, nimefunga, nimefunga, lakini hamna chochote. Kwa nini? Anasema Mungu akamwambia, kesho chukua vitu vyako vizuri, kawape maskini. Siwezi kukumbuka kisa exactly jinsi kilivyokuwa, lakini alichukua nguo za baridi, kwa ni msimu wa baridi. Akachukua nguo za baridi, akachukua chakula, alichukua vitu vingi, akaenda kwa wale watu ambao kule Marekani na Canada na Uingereza wanaoita homeless. Akagawa nguo, akawapa nguo, akawapa nguo, akawapa nguo, akawapa na chakula. Ilikuwa ni shida ya macho kama sijakosea. Pastor anasema aliporudi nyumbani akalala, kesho yake aliamka macho yamepona. Ukarimu una nguvu. Haleluya. Hata wewe hapo nikikuuliza unayenitazama, mara ya mwisho kununua kitu kanisani bila hata kupigiwa kelele na kupeleka kanisani ni lini? Mnaridhika na hali ya makanisa yenu jinsi yalivyo? Hatujaridhika. Si ndio hivyo jamani? Ukarimu. Fanyia mazoezi imani. Namba 5. Namba 5 ambao jana niliongelea hapa. Shirikiana na wenye imani, okoa wengine. Nimesemaje? Alafu okoa wengine. Hapo utanisikiliza vizuri. Na siku ya jana nikamweka mchungaji hapa, nikatoa mfano. Tukaona jinsi ambavyo unaweza ukaambukizwa lile kundi ulilonalo. Na leo nakuongezea tu kidogo, alafu tutaangalia Biblia jinsi inavyosema. Kaa katikati ya watu wenye huzuni, utajikuta automatic na unaanza kuwa na huzuni. Automatic. Tunaita negative energy. Usipokuwa na nguvu ya kuwazidi, wanakuzidi. Na wanawake kwa asili, Mungu alivyowaumba kina mama, mnisikilize vizuri. Wanawake kwa asili wao wana sensa kubwa kuliko sisi. Mama unamuona amekaa hapa, mtoto wake yuko kule nyumbani. Jinsi alivyokaa hapa, kitu kikitokea kwa mtoto wake kule, mama anajua. Ndio sababu hao akina mama unaweza ukaenda nao kwenye msiba, hata hamjui marehemu, lakini analia. Kwa sababu yeye anapokea haraka yale mazingira ya pale, haraka sana kuliko wanaume. Jamani, mnayaona hamyaoni haya? Yaani mama umekaribishwa na jirani yako, anakuambia naomba unisindikize msiba. Msiba wa nani? Wa mtoto wa ndugu yangu. Mtoto mkubwa. Ehe, amekufa? Hapana. Ila amefiwa. Na nani? Na mke wake. Twende twende. Mnaenda pale. Yaani unaona hiyo connection ilivyo mbali sana, eh? Fika pale. Unakuta mke wako naye, hii. Unambana, vipi? Unamfahamu? Anasema hapana. Kinachokuuliza ni nini? Nimeviangalia hivi vitoto vilivyoachwa vyenyewe. Hivi vitoto vitaishije? Angalia mazingira ulionayo. Sasa kwa nini nakwambia kwamba kuwa karibu na watu wa imani, maana watakuambukiza imani? Angalia sana watu ambao walikuwa karibu na watu wa imani waliondoka na baraka hizo. Lakini wale ambao hawakujua kuchota kwa hao watu waliondoka na laana. Kama ingekuwa naendelea kuzaa. Mbona mnaniangalia vibaya jamani? Nimefika mwisho wa kunukuu. Tuna wavulana wawili na kasichana kamoja. Ukute nizae mtoto nimuite Gehazi.
Najua wapo wengine wanaitwa Gehazi. Maana huko Tanzania niliwahi kwenda mahali nikakuta mtu anaitwa Kaini. Ni mshiriki katika jimbo letu. Na kweli analima. Yule jamaa analima, lakini ni mcha Mungu, sio Kaini huyu mwingine. Gehazi alikaa na Elisha. Mnakumbuka eh? Ilitakiwa apokee nguvu ya nabii, lakini akatanguliza faida ya duniani kuliko faida ya wapi? Ya mbinguni. Gehazi nimejaribu kumchunguza, nikagundua Gehazi ana matatizo mengi kuliko tulioambiwa. Hata na mashaka, siku nikikutana kama Naamani ataenda mbinguni, nikakutana na Naamani mbinguni, nitamwambia Naamani, naomba ukae hapa unisimulie. Huyu jamaa alikuambiaje mpaka ukakataa kwenda kujitosa kwenye maji? Maana na mashaka, lugha aliyotumia ilikatisha tamaa. Elisha hakujitokeza. Gehazi kamwambie Naamani aoge mara 7. Kajamaa kakaenda. Mzee yuko busy huko ndani. Anasema ukaoge mara 7. Unaweza kusema pastor, kwa nini unafikiria hivyo? Maandiko. Jamaa anasema mito yetu kule si ni bora kuliko huwa? Kama issue ni kuoga. Si unaona eh? Kama issue ni kuoga, si ningeogea wapi? Baadaye jamaa amepona, Gehazi anaona hii ndio nafasi pekee. Ninawaonya watu wote mnaofanya kazi katika kanisa. Umepewa kazi kanisani ya ushemasi, umepewa kazi ya uzee wa kanisa, umepewa kazi ya kutunza hazina, zile fedha ziogope. Umenielewa? Nataka nikupe siri ya ziada kwa nini uziogope kama ulikuwa hujui. Kuna watu wanatoa sadaka wakimshukuru Mungu kuwatoa kwenye matatizo. Ukichukua ile sadaka umechukua matatizo yao. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Iko wazi hivi tunaogopa kuviongea mimbarani kwamba huenda wengine watakuwa waoga kutoa. Kazi yako ni kutoa. Anayelinda hizo fedha ni Mungu. Watakao kula hizo fedha wataulizwa na nani? Usiache kutoa kwa sababu kuna watu wanakula fedha, utaingia kwenye dhambi nyingine. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Kajamaa kakaamua kuchukua. Mimi kwa uzoefu wangu sijawahi kuona mtu yoyote aliyewahi kuiba hela za kanisa akafanikiwa kimaisha. Nendeni mkawaangalia watu. Hata kuna wale wengine wanajikopesha. Unajua kujikopesha eh? Amekuwa mtunza hazina wa kanisa, ameaminiwa. Hakuna mtu anayemkagua. Kwa hiyo ngoja nichukue hii nizungushe. Mpaka sabato ikifika nitakuwa nimeshauza vitenge. Huwa hawatokezi. Kinachowafuata ni laana na mapigo. Na unakuta wengine napiga mpaka familia. Wewe uko unanisikiliza ulifanya kitu kama hiki, nakupa ushauri wa bure. Ukitaka hii balaa ikuondoke, ikiwa ulikuwa kiongozi wa kanisa na ukachukua hizi fedha na kuna balaa imekuandama, ukitaka ikuondoke, fanya yafuatayo. Namba 1, watafute viongozi wa kanisa akiwemo mchungaji wa kanisa lako. Nenda kamwambie ile fedha uliyochukua ni kiasi gani. Nenda kaungame. Ungamianeni mpate kuponywa. Nenda kamwambie nilichukua hiki, nilichukua na hiki. Panga mpango wa kurudisha. Uko sawa sawa? Waambie viongozi hao wakuombee laana ikutoke. Bila hivyo itakuwinda mpaka mwisho. Mungu atusaidie sana. Chunga sana. Gehazi akachukua zile pesa, alafu akaambiwa ukoma wa Naamani juu yako. Aliyepata faida ni Elisha peke yake. Yeye alikuwa na Elia akapata faida. Haleluya. Wengine nyinyi mmeshanizoea. Mnajua mimi nampenda Elisha kuliko Elia. Kwa nini? Elia ni mtu wa Mungu na mbinguni ameenda. Ila hatujui ni mbingu ipi mpaka sasa hivi. Jamani, mbingu ziko nyingi. Lakini ameenda. Lakini alikuwa na maisha magumu sana. Mna habari maisha yake yote alikuwa anavaa nguo hii. Yaani akikatiza mahali watoto wakiulizwa, kuna babu amepita hapa.
Wanasema ndio. Amevaaje? Anasema amevaa ngozi ya ngamia. Sasa Elia Mtishbi huyu. Elisha alipokuja akasema, mimi nahitaji roho yako mara ngapi? Mara mbili. Nataka uone kuungana na manabii jinsi kulivyo na nguvu. Wakati wa uhai wake Elisha, watu walienda kufanya kazi ili wajenge shule ya manabii. Mmoja alikuwa na akili timamu, akamwambia wenzake, hatuwezi kuondoka bila mtu wa Mungu. Haleluya. Watoto wa Mungu, mnakosa wapi hekima tunapokuja hapa? Wengine wote wa kule duniani hawaendi kufanya biashara zao bila matambiko. Ha? Niliwahi kwenda kwenye nyumba moja hivi tunafanya maombi, mbuzi imezikiwa chini. Na lile zindiko pale limevuruga biashara ya mtu mwingine ambaye hatahusiki. Pastor, hatukuelewi. Unapoenda kusimika biashara mpya mahali popote, nenda na Bwana. Si walienda wakati wanakata kuni, wanakata, wanakata, shoka likaachia, alafu ikadidimia kwenye maji. Moja kwa moja likazama mpaka chini. Na mnajua the law of flotation. The floating object hiyo hiyo. Alafu ona hii ndume inavyokuja. Huyu mmoja analia anasema nimeazima, nimeazima, nimeazima. Kuna watu wako hapa hamna amani kwa sababu mnahangaishwa na mikopo. Si ndio hivyo jamani? Na imekutesa kweli kweli. Kati ya vitu ambavyo tutaomba leo ni Bwana akutoe katika mikopo. Leo. Yaani faida ya kuja kwenye makambi hujaiona mpaka sasa hivi. Yule bwana akalia anasema kile chuma nilikiazima. Hata wewe kuna fedha za watu ulichukua, ulivyoziingiza kwenye biashara zikadidimia. Na bahati mbaya hizi kampuni za mikopo zinakupenda siku ukikopa. Na watakuelekeza, hakuna shida, mambo yako vizuri tu. Saini hapa, saini hapa, saini hapa, saini hapa. Hata hujui nini kinatokea. Na unakuja unasaini. Leo inakutesa, inakutesa. Yule bwana alijua faida ya kuwa karibu na mtu wa imani. Elisha akauliza, kiko wapi? Kiliangukia wapi? Anasema pale. Akasema leta mti. Akaleta mti, akakata, akarusha. Alivyorusha, nguvu ya Mungu ikavuta chuma kikapanda juu. Na mimi nakuambia leo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akavute huo mkopo uliodidimia utoke juu, ulipe deni. Lakini ukilipa usirudie tena. Kwa sababu kuna wengine wana roho ya mikopo. Roho ya mikopo unaijua? Roho ya mikopo ukikopa, kale kapepo kanakuja, kanavuruga biashara. Kakivuruga biashara, pesa hairudi. Na kwa sababu pesa hairudi, kanakwambia kakope ili ulipe. Kwa ukikopa, unakopa tena mtu wa pili. Kale karoho tena kanakuja kanavuruga. Kakivuruga unakopa mtu wa tatu. Kwa hiyo sasa unakuwa na tabia ya wale watu watatu wote wanakusumbua. Kwa hiyo unakopa hapa ili umtulize huyu. Umenielewa eh? Wakati ukimtuliza huyu unasubiri kidogo tena kale karoho kanaambia usio na wasiwasi. Na watu wenye kapepo wana lugha nzuri kiasi kwamba akija kukukopa utampa tu. Yaani kama akija na kupulizia kwanza, nina mpango huu na huu. Unasema sawa kabisa. Ikifika wiki hizi mbili na kurudishia. Na kuna mtu mwingine mpaka una hasira, sitamkopesha tena. Akishakuja mkiongea, hasira zimeisha, umempa hela na ameondoka. Sasa ukitaka ujue na roho ya mikopo hii ya shetani, unakopa, unakopa ili ulipe mkopo. Kwa hiyo mikopo inaendelea kuzunguka. Karoho kanaendelea, kanakuja kanakwambia sasa hapa umekopa sana, hama kijiji, nenda kakope sehemu nyingine. Unaenda kule nako tena unakopa, unakopa, mikopo inaongezeka, unashindwa kulipa. Karoho kanakuongoza. Mwisho kanakwambia kijiji cha kwenu unadaiwa, kijiji hiki unadaiwa, hapa kanisani umekopa ameisha, umeenda Mennonite. Kwa sababu anajua kwa Sabato wameshamjua. Kwa hiyo inabidi afunge safari aende mbali. Akienda kule Mennonite anambia nimeokoka. Jamani, mtu huyu amekuja kwa Yesu. Anakaa hapo anakopa. Wakimshtukia Mennonite, huyu Assemblies of God.
Ukizunguka makanisa yote ukimaliza, kanakwambia sasa watu wote wanakuchukia. Kwa hiyo cha kufanya huna thamani, bora ufe. Mwisho unashangaa mtu mzima anashika kamba anafanya nini? Alafu mwisho kama tukimuokoa, ikatokea tunamuokoa, tunamshtaki. Kwa hiyo ameongeza matatizo. Mungu atusaidie sana. Kaa karibu na watu wanaoongea imani, lakini okoa wengine. Haleluya. Nataka nisome hili fungu kwa haraka tunapoingia kwenye maombi sasa. Sikiliza maneno haya. Yuda 1 fungu la 20 mpaka 23. Anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukua hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yaani kuna watu wengine ili kuwaokoa inabidi tuwanyakue katika moto kabisa. Kuna watu wengine lazima tuwachukie kwa nguvu kabisa, kwamba sasa toka katika hii tabia itakumaliza kwa nguvu kabisa. Lakini hakikisha watu unaokuwa karibu nao ni watu wanaoongea imani. Haleluya. Ukiona watu wanaongea vitu vya kurudisha nyuma, ondoka, usiwe karibu na watu kama hao. Ni hatari kwa maisha yako ya kiroho. Ili imani yako iweze kukua, lazima uchunge watu unaofanya kuwa karibu nao. Kuwa makini sana. Nimewaonyeni hapa kwenye hii mimbari, na leo narudia kwa mtu ambaye hakuwepo. Ogopa sana mtu ambaye kazi yake mkikutana ni kusengenya watu wengine. Anakuchafua kabisa, anakuweka unajisi, usikubali hata kidogo. Naomba msimame. Unakuwa upande wa Gehazi au upande wa Elisha aliyepokea baraka. Stahimili majaribu, lipokee neno. Haleluya. Acha kusikiliza mambo ambayo hayafai na miziki na nyimbo ambazo hazifai. Kuwa mtu wa maombi ya imani. Haleluya. Maombi yawe kama pumzi katika maisha yako. Popote unapojisikia kuomba, omba. Roho ya maombi ikija, itii, isikilize. Fanyia imani mazoezi. Haleluya. Fanyia imani nini? Mazoezi. Na hapa ndipo nilitamani kabla hatujaomba niwape hiki mkakifanyie kazi katika maisha. Unapofanya maombi, unaombea kitu, chukua diary yako. Sawa sawa? Andika kile kitu unachokiombea na tarehe ulioanza kuomba. Husisha watu wa familia yako, ikiwezekana mke wako, watoto, mume wako, wahusishe. Fanyeni maombi kwa ajili ya jambo lile. Majibu yakipatikana, rudi kwenye diary, andika pale mbele, majibu yalitokea hivi tarehe fulani. Endelea kuandika. Ile inafanya imani yako ikue, maana utakumbuka Mungu alipokutoa. Wako watu wengi wamejibiwa maombi yao, lakini hawana kumbukumbu, hata hawajaandika popote. Kuwa na tabia ya kuandika maombi yako na kuwa na tabia ya kuandika majibu. Haleluya. Nimesema mwisho, chunga sana aina ya watu ulio nao na marafiki zako. Chunga sana. Sogea hapa mbele. Ninaye rafiki naye alinipenda ele kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu, aukaza moyo wangu, uache ugeuzi. Ninakaa ndani yake yeye milele.
Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia. Alimwaga damu yake, alimwaga damu yake kwa watu wote. Sina kitu mimi tena,
Sina kitu mimi tena, nikiwa na vyote, pia vyote ni amana, ni wake milele.
Naomba unisikilize kidogo. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa siku ya Ijumaa, naomba mje hapa mbele. Naomba mje hapa mbele. Wale wote ambao mnasema siku ya Ijumaa tuko tayari kubatizwa, naomba msogee hapa mbele haraka sana. Nina maombi maalum kwa ajili yenu. Sogea tu, sogea. Nitakuwa mkono wangu wa kulia hapa. Sogea, mpisheni njia huyo, mpisheni njia hao. Wachungaji, naomba walioko hapa mwashike mkono wa kuwakaribisha. Njoo tu, njoo. Wale wote ambao mnasema hii ni muda wangu wa kujitoa kwa ajili ya ubatizo, naomba msogee, sogea, sogea. Sogea. Mshinde shetani kwa kuwa na ujasiri wa kusogea. Sogea. Wachungaji, naomba tu mwashike mikono hao ndugu zetu hapa. Sogea. Na maombi maalum kwa ajili yenu. Bado sogea, sogea, sogea. Kuna wengine kule wanakuja. Sogea, sogea, sogea. Huu ni muda wa kujitoa kwa Yesu. Sogea. Yeyote ambao unasema na mimi nahitaji kubatizwa, sogea mbele, sogea. Tembea, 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 tembea. Tembea haraka sana tuokoe muda. Tembea. Tembea, tembea ujiunge na kundi hili sasa hivi. Wote ambao unasema nahitaji kubatizwa, tembea huko. Tembea haraka sana. Kabla sijafunga wito huu, tembea. Tembea, tembea, tembea. Uje. Navuta kidogo kwa ajili ya mtu ambaye bado ndani ya moyo wako una pambano linaendelea. Unatamani kusogea mbele lakini adui anakuzuia. Naomba utembee uje hapa mbele. Ikiwa kuna yeyote bado ana pambano ndani ya moyo wake, tembea uje hapa mbele. Kabla sijaita wito wa pili, huu wa kwanza ni kwa ajili ya ubatizo. Sogea uje hapa mbele. Ikiwa yuko mtu mmoja ambaye anasema, mchungaji, kabla ya kufunga huo wito ninakuja kwa ajili ya ubatizo, sogea. Nakaribia kufunga huo wito sasa hivi. Sitachukua muda mrefu. Sogea. Sogea. Sasa nawasihi hao ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo wasogee kidogo mkono wangu wa kulia upande huu karibu na wachungaji walipo, kwa sababu kuna sasa hivi. Ya upande huu wito wa pili. Huwezi kujua kwa nini huu wito unaitwa sasa hivi, lakini hakikisha katika huu wito unavaa ujasiri na kuja mbele. Katika maisha yako sasa hivi hapa kuna mkopo ambao kiukweli kama Mungu hatafanya muujiza unaingia aibu. Ni muujiza tu unaotakiwa. Mtu ana hiyo ambao unasema sina njia nyingine isipokuwa muujiza. Bwana atende muujiza. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele haraka. Unasema nahitaji tu muujiza wa Bwana. Mimi sitaki kujua ni wa nini, ni kitu gani, sitaki. Wewe sogea tu. Ninaye rafiki naye yuna na moyo mwema. Ni mwalimu kiongozi, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga? Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia
nanga, Mimi wake milele.
Yesu amejawa na upendo. Katika huruma zake anakwenda kukuhurumia na kukufungua katika kifungo. Na Bwana anapokufungua, tafadhali muinue yeye. Mpe sifa, maana ni haki yake. Katika miujiza ambao Mungu anakwenda kutenda ni jinsi utakavyolipa huo mkopo mpaka mwenyewe utashangaa. Lakini usahau mkataba huu, usitende dhambi tena. Dhambi hii ni ipi ninayoiongelea hapa? Usifikirie tu dhambi ni kuvunja amri 10 za Mungu. Dhambi ni kukosea lengo. Kiukweli, kwa baraka za Mungu hatukupaswa kukopa. Tulitakiwa kukopesha. Kuna mahali sisi ndio tumekosea. Usirudie tena. Haleluya. Haleluya. Fumba macho na kuachia dakika chache kila mmoja aliyeko hapa, ongea na Mungu, mwambie ile shida yako, itaje ndani ya moyo, jirani yako asisikie. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa kundi hili ambalo limejitoa bila aibu kwa ajili ya ubatizo. Najua kuna wengine ambao bado wanajitoa kwa njia ya mtandao kule kwa ajili ya ubatizo. Waunganishe kuwa kitu kimoja na ndugu zetu hawa hapa. Wape ujasiri, lakini wape ushindi wa dhambi. Ninakusihi mfalme wa amani, kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Lakini kuna hawa hapa kama yule aliyelia kwamba aliazima lile shoka, lakini shoka likatumbukia katika maji, likatumbukia katika mto, hata hawezi kulitoa, maana ni kina kirefu. Watoto wako hao ambao wamekuja hapa mbele na wengine ambao wanatazama, walichukua fedha mahali, lakini zimetumbukia. Inawezekani kwa uzembe, inawezekani kwa sababu ya mashambulio ya kiroho. Ninachokusihi mfalme wa amani, unaposamehe dhambi, uovu na makosa, wafunike kwa neema yako, wakasimame mbele yako, si kwa haki yao, bali kwa haki ya Kristo Yesu. Na unapowasafisha kwa haki ya Kristo Yesu, wape ushindi, nawe ukatoe kile chuma kilichozama kikaelee juu, ukawafungue katika vifungo vya madeni na mikopo, wakawe huru kwa utukufu wako. Wengine hata usingizi hawapati, wengine wanakuwa na wasiwasi kila wakati. Wape amani, ingilia kati. Lakini kuna wengine wanaelekezwa na roho mbaya kwenye mikopo hiyo hiyo. Wazuie, wazuie wasiende huko, wazuie kwa jina la Yesu Kristo. Waonyeshe ya kwamba wewe ukiwepo unaweza kuwasaidia wakavuka. Baba, ukawatetee na ukawapiganie. Ninakutukuza. Ikiwa kuna mgonjwa yeyote aliyeko hapa, naye akapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, akapokea kufunguliwa. Kuna wale ambao ndugu zao wako mbali lakini wanaumwa, Baba ukawaguse. Waliofungwa na nguvu za giza wakapokee kufunguliwa kwao. Waliofungwa na laana mbalimbali wakapokee kufunguliwa kwao. Asante, maana katika makambi haya ni wakati wa kufunguliwa watoto wako. Tunapoenda katika zoezi la mwisho la sadaka ya shukrani, naomba sadaka ya leo ikawe tofauti. Weka malaika zako. Kila atakayekuja kwa ajili ya kukushukuru kwa njia ya matoleo ya vitu au fedha, akutane na mkono wako, na wewe ukapate kumgusa, na moto wako ukateketeze changamoto zake zote, naye akatoke pale akiwa huru, hadi akashangae, sikujua ibada hii ina nguvu kiasi hiki. Tenda kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.